Sasa niko naye waziri wa masuala ya usafiri katika kaunti ya Nairobi, Mohamud Dagane. Asante sana kwa kuungana nasi. Ulikuwa unasikiza awali wakati ambapo nilikuwa na Katimbwa pamoja na Kimutai, na kuna suala moja ambalo la kizushi kidogo ambalo wameweza kueleza maoni yao.
Sana.
Wanahisi kuwa ile barabara ambayo ilikuwa imetengewa yale mabasi ya BRT ipewe nafasi kwa matatu. Je, hiyo inawezekana?
Hayo inawezekana na haiwezekani. Na katika zile mikutano ambazo tulikuwa nazo na washikadau katika hii sekta ya uchukuzi ni ya kuwa BRT is a specific bus, na ukisikia BRT inamaanisha ya kwamba rapid and low flow, na hiyo inamaanisha ya kwamba lazima iwe na certain specifications. Na unajua vile kwa kawaida hata matatu ambazo tuko nazo hatuna specifications, kwa sababu BRT lazima iangalie mambo mengi tofauti, lazima ijali maslahi ya watu ambao hawajiwezi na lazima iwe ya kwamba BRT huwa ina operate na certain time frame, wakati fupi kabisa, ya kwamba kila dakika 5 ama kama 15 ama 20 kutakuwa na gari ambaye itakuwa available hiyo BRT katika hiyo stage fulani. Na kwa hayo kwa sasa haiwezekani kupewa katika ile ambao aina ya magari ambao wako nao sahihi, kwa sababu hiyo haitakuwa BRT.
Lakini kuna wale ambao watasema itakuwa sasa ni kuongeza magari zaidi ya abiria iwapo tayari kuna tatizo kuwa magari ya abiria yako mengi zaidi.
Ndio tunasema ya kwamba ile magari ambazo tuko nazo sahihi hazimudu, hazitoshelezi matakwa ya watu wa Nairobi, kwa sababu ukienda nchi zingine ya kwamba utaona hizi mabasi kubwa kubwa ambazo ziko na uwezo ya kubeba hata ile milango mtu ambaye anaingilia ya BRT si lazima iwe kama kawaida ya mabasi ambazo tuko nazo, kwa sababu tunaangalia mabasi ambazo ziko na specifications ya kuwa ina kwa wakati muda chache kabisa watu wanaweza ingia haraka na ambao wanaweza toka.
Na tukirejelea suala la vituo vya magari hapa jijini, wakati huu ambapo kama kaunti ya Nairobi mmechukua ile hatua ya kusema kuwa matatu ambazo zitaingia katikati mwa jiji la Nairobi ziwe mbili kwa kila chama cha ushirika, yani SACCO.
Na yes.
Kwako wewe unadhani kama kituo kama hiki kwa mfano kinaweza kutosheleza mahitaji hayo?
Tunajua shida iko mingi na hatuwezi kuitatua kwa wakati ambao mdogo sana, na kwa lugha ya Kiingereza tunaitanga mitigation measures, kwa sababu kwa sasa vile vile ilivyo itafika wakati ambapo ya kwamba hakuna magari ambayo inaweza kusonga, na ile mikakati ambazo tumeweka ya kwamba tumeweka kama terminals 12, na hizo ni moja yao ni mahali sahii tunakaa railway bus terminal, na unaona vile inakaa sahii tumeimprove kabisa kwa kuhakikisha kwamba inaweza kubeba magari zaidi, lakini hatutaki itumike ya kuwa mahali ama sehemu za kuegesha magari, ila hali tunataka magari ziingie vile zinaingia sahii, unaona, na zianze kuondoka, kwa sababu zikienda kubeba mabiria, ya kuwa kila matatu iwe na, I mean, kila sacco iwe na matatu mbili, gari mbili, na ziweze kudrop na pia kupick passengers.
Lakini kuna wale ambao wanahisi kuwa katika ule muda ambapo matatu inaingia hadi ule wakati ambapo inatoka itakuwa haijajaza, kuwa abiria watakuwa hawajatosha. Kwa hivyo itawabidi tena waende wasimame tena maeneo mengine kuweza kuchukua abiria zaidi.
Ndio tunasema ya kwamba kama hazijai ni haja gani ya kuleta zingine? Ndio tunasema ya kwamba hawa watu ya matatu wawe na kitu inaitwa holding grounds huko nje ya CBD, na wawe na communication facilities, na kwamba wakati serikali ya Mheshimiwa Sonko imeingia, ya kwamba wenyewe wakasema kwamba wako na mikakati ya wenyewe kuji organize, wenyewe kujiregulate, na tukasema ya kwamba muwe na holding grounds outside, na kitambo unajua ya kwamba hiyo matatu inajaa, uweze kuzileta zile zingine. Juzi nilikuwa hapo Eastleigh na hapa Ronald Ngala, na tulikuwa na chief officer wangu, na tukitembea tukiangalia mambo vile iko namna gani, na tukakuta dereva analala ndani ya gari, ya kwamba anangoja passengers wakuje.
Sasa hiyo gari kama for example zimekuwa 20, 30 kwa stage moja na zote zimesimama na madereva wanalala ndani. Sasa hiyo inakuwa ni magari ya matatu ama inakuwa ni manyumba
Naam, lakini pia kuna suala ambalo limejitokeza kuhusiana na kuwa kituo cha magari kama hiki kinakosa maeneo maalum kama maeneo ya kuendea haja, eneo ambapo wale wachuuzi wanaweza kukaa ili wasije wakasukumana na wale wanaoendesha magari, pamoja na pia sehemu ya wanabodaboda ambao pia hawaruhusiwi kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Hayo ni mambo ambayo mnaangazia.
kabisa. Hayo ni mambo ambayo tunaangazia tukiwa kaunti ya Nairobi. Na tumekuwa na ushauriano na watu ya matatu katika sekta hii, ni ya kwamba hata zile ma stations ambao wanaoperate hii hazina hizo facilities, kwa sababu nimeshangazwa sana wakisema ya kwamba tunataka choo katika hizo stages, tunataka mahali shades, kwa sababu wakati ya mvua watu watanyeshewa. Tujiulize ya kwamba zile ambazo stations wako nazo saa hii ziko na hizo vifaa. Hiyo ni swali ambazo tunafaa kujiuliza, lakini hiyo ni responsibility ya county government, na tunaweka mipango kabambe ya kuhakikisha tutaweka hizo zote in the next financial years.
Naam.
Hatuwezi tukasema ya kwamba leo tuko na shida fulani na lazima itatuliwe leo.
Lakini kuna jambo gani ambalo mnaweza kusema kuwa ni la dharura, lazima litekelezwe mara moja?
Kwa kuwa tunasema ya kwamba mambo ya insecurity, because we want also the stations, this particular terminus ziwe operational hata wakati ya usiku, na tunahakikisha kwamba street lightings zinafanya kazi, ya kwamba zimewekwa mataa ya kutosha na waweze kuendelea na kazi zao hata wakati za jioni.
Naam.
Pia tunahakikisha ya kwamba zile terminus zinaweza kuweka katika ile the best of conditions, tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mambo vile wanasema ati ni chafu maji sijui taka sijui nini, ati watu sijui wakati ya mvua unarushwa na maji taka, na all those issues ni something ambayo sisi wenyewe tunashughulikia.
Na itachukua muda gani? Tuseme tukimalizia tu,
Saa hii mwaka wa 2018-2019 financial year inaanza. We have our budget 5.4 billion imeeleketiwa sekta ya transport na mabarabara. Naweza sema ya kwamba saa hii tunapoongea hapa mabarabara kadha zinaenda kujengwa sehemu tofauti ya mji huu wa Nairobi. In every constituency na every ward kuna kazi ya barabara ambayo inaendelea,
mbali na barabara, tuzungumzie tu vituo vya magari. Ukisema kuwa kuna hiyo 5.4 billion.
na vituo ya magari pia vile vile tunaiweka ya kwamba for example nikisema hapo Mama Lucy Hospital kuna kituo ya magari ambayo terminus ambayo inaendelea kujengwa, na hapo Kangemi kuna ingine tunaiweka, hapo Westlands kuna ingine tunaiweka. Kuna tukijenga mabarabara kadha katika mji huu, pia hizi vituo za magari zinaendelea sambamba na pia na ujenzi wa barabara.
Kwa hivyo tuseme ifikapo mwaka ujao, katika mwaka mwingine wa fedha, zitakuwa zimekamilika
Tuko na mipango ya kuweka at least between 8 to 10 of them. Yeah, additional new terminus mwaka ujao.
ifikapo mwaka ujao. Naam, asante sana Mohammed Dagane.
Na pia sijui kama unaweza kunikubalia, kuna maneno mengine ambayo iko kwa mtandao ya kwamba inasemekana tunaongeza ada ya parking fees ya kuegesha magari, na hiyo mimi sijui tukiwa county.
Ya kuegesha magari ni kwa magari ya kibinafsi ama ni kwa magari ya umma?
Hayo ni porojo na sisi hatujui kama county government. Ni tunataka kusema ya kwamba kama kuna mpango lazima kutakuwa na public awareness, na hizo sisi tukiwa county ya government uwegezaji ya magari tunalipisha shilingi 300.
Naam. Naam.
Nakumbuka ya kwamba gavana wetu akiingia katika manifesto yake hata alikuwa na mpango ya kuirudisha chini zaidi, na hayo tukirudisha tumeona ya kwamba pia hatutaweza ku raise ile revenues ya kuhakikisha kutatua shida za Nairobi.
Naam. Kwa hivyo hamtapunguza hiyo 300.
Kwa sasa hatuja formulate.
Yes.
Haya, asante sana Mohammed Dgane ambaye ni waziri wa masuala ya usafiri hapa jijini Nairobi, akiwa anatueleza tu ile mikakati ambayo anaweka kama kaunti ya Nairobi katika kuhakikisha kuwa sio barabara tu ambazo zinakarabatiwa na kujengwa, lakini pia kuhakikisha kuwa kuna vituo vya magari ya umma ambavyo vinajengwa ili kuweza kurahisisha usafiri na kupunguza msongamano hapa jijini.
Yeah.
Rashid.